Tunawapongeza sana SHUWASA. Vitu vilivyopo ni vidogo vidogo, na tulimuomba yule mwakilishi wake ikiwezekana tuletee majawabu hata kabla ya baraza. Tulisema tunataka kumtua ndoo nyingi zilikuwa zinahusu magati ambayo yamefungwa. Inawezekana vipi baadhi ya magati yakawa yamefungwa kwa sababu walikuwa wanayoperate hawajalipana ankara zao. Tukasema management ya SHUWASA iingilie kati, wale walioondoka na fedha watafutwe na mabomba hayo magati yarudishwe, kwa sababu watu wana magati yasiyotoa maji.
Magati yapo kila kijiji, yapo kila mtaa, lakini yapo kila kitongoji. Magati haya yaliweza kufungwa maji baada tu ya SHUWASA kutoa umiliki kutoka kwenye vijiji na vitongoji na mitaa, baada ya kuyabeba wao kwamba waajiri watu wao. Ndio maana magati mengi yamefungwa, ndio maana madiwani wamechachamaa sana, wananchi hawana maji. Huduma za jamii hizi ni za msingi sana kwenye jamii kule chini, zina maana zinakwenda kwa wananchi moja kwa moja.
Waliokuwa waendesha magati ambao walisababisha yafungike waliondoka na fedha ambazo walikuwa wanatoza, manake walitoroka na fedha za serikali, na hiyo ndio ilipelekea magati yale yasimame, sio sababu ya miundombinu. Changamoto hiyo inaweza kutatuliwa namna gani ili wananchi waweze kupata huduma? Na kama kuna changamoto ya miundombinu inaweza kuwa ni maeneo machache, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni watu mliowaweka SHUWASA wenyewe kwamba hao wasimamie kutoza fedha za matumizi ya maji.
Hizi nafasi mwanzoni tulitoa kwa wale wenye waliotoa yale maeneo kwa yale magati, kwamba wewe uliyetoa eneo tunakupa kwanza nafasi wewe. Sasa inapotokea yule mwenye eneo amekataa, pale ndo changamoto sasa inakuja kutafuta mtu mwingine, na wengine hawataki. Baadhi ya magati yanakuwa na changamoto ya usimamizi kwa sababu unakuta wachotaji wanakuwa wachache. Utaratibu tulioweka ni kwamba tunalipa 20% ya kiasi cha fedha ambacho kimekusanywa. Sasa katika baadhi ya magati unakuta kwa mwezi mtu ameuza maji 20,000. Kwa hiyo maana yake anastahili alipwe elfu labda 4. Hawezi mtu kukubali akae pale yani mwezi mzima akalipwe tu 4,000. Ndio changamoto tunayokutana nayo katika usimamizi wa haya magati. Lakini kama nilivyosema awali, nia yetu ni kufunga dira za malipo ya kabla na tunaamini changamoto itaisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.